Morogoro, naitwa Mwalimu Mfaume. Leo tuko na mada mpya kabisa kabisa kabisa, mada ambayo inaitwa ufahamu na ufupisho. Hii ni mada ambayo inatoka katika kila mtihani, uwe wa kidato cha pili au wa kidato cha nne, hata wa kidato cha sita. Mada hii wanakuwa wanaitoa sana sana sana. Ufahamu ni nini? Ufahamu ni ujuzi wa kulitambua jambo na kuweza kulipambanua, yani kuliweka wazi, watu walielewe zaidi. Ujuzi huo unaweza kutokana na kusikia, kuona, kusoma na hata kutazama hivi. Ukitazama jambo tu unaweza kutambua kuna kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo kumbe ufahamu uko wa aina hiyo. Kuna ufahamu wa aina mbalimbali, aina za ufahamu sasa. Kuna ufahamu wa kusikiliza, ufahamu wa kusoma na ufahamu wa kutafakari, kuangalia kitu na kutafakari kwa umakini zaidi. Ufahamu wa kusikiliza ni ufahamu gani? Ni ufahamu ambao mtu anayasema afu na wewe unayafanyia kazi, unasikiliza. Aina hii ya ufahamu sasa huwa ni ya masimulizi ana kwa ana, au unaweza kusikia hata kwenye redio, televisheni au hata simu. Unasikiliza habari then unaweza hata kumsimulia mtu habari uliyoisikia. Mambo yanayotakiwa sasa katika ufahamu wa aina hii: kwanza, umakini wa kusikiliza. Pili, matamshi yazingatiwe. Yaani unapotamka jambo unatakiwa, unapotamka jambo, yaani tamshi lako lisikike, usiburuze. Wewe unakwenda unaburuza, unakosea. Vile lafudhi uieleweke. Kwa mwingine utakuta amezoea kuongea lafudhi za kilugha, lakini hilo lafudhi za kilugha yule ambaye anasikiliza naye au makini kuzisikiliza, mwingine anaweza akasema chacha, kumbe anasema sasa. Umeona? Utakuta mwingine anaongea ili kusudi, kumbe anatakiwa kusema tu kusudi. Kwa hiyo kuna lugha ambayo inatakiwa lafudhi yake uwe makini sana kuisikiliza, kwa sababu wengi lafudhi zao naenda kulingana na ile nani lahaja, yani wanatamka kilugha za makabila zimewaathiri, athari za lugha za makabila tunasema. Vile vile msikilizaji anaposikiliza habari yoyote anatakiwa atambue mawazo makuu ya habari hiyo. Mawazo makuu ni yapi? Ana nia gani? Kwa nini kafanya hivi? Na kwa nini imefika hatima hii? Ndio unaisikiliza ile habari unaweza kuipambanua na kuweka umakini na wa kusikiliza. Vile vile msikilizaji anaposikia habari yoyote aiangalie jamii yake, aseme je, yanafaa katika jamii yake au hayafai? Je, yapo yanayozungumzwa? Kitu ndo kama hiki. Vile vile msikilizaji auelewe ukweli wa habari hiyo. Habari zingine zinasimuliwa lakini za uongo, ila hata kama ya uongo inatufunza kitu. Maana sio kila kinachosimuliwa kiwe cha kweli tu. Vingine tunavitengeneza, tunaviumba ili vitufundishe. Yaani naweza nikatunga hadithi hapa ambayo sio ya kweli lakini inakufundisha. Kwa hiyo jamii inatakiwa ihusishwe sana na faida za masimulizi yanayopatikana. Kwa hiyo msikilizaji anatakiwa yeye atambue, anatakiwa aipelekee jamii yake taarifa aliyoisikia. Vile vile msikilizaji atambue dhamira mbalimbali, dhamira nyingine, maana kuna dhamira kuu na dhamira nyingine ambazo zinaibuka. Kwa mfano utakuta unatunga kitabu, dhamira yako kuelezea umaskini ulioko Tanzania. Kwa nini unazidi kuwa mkubwa na kwa nini matabaka yanaongezeka? Unataka kutunga hivyo, lakini usitegemee ukatunga habari kuhusu umaskini ukadhani kwamba dhamira nyingine zitaepukika. Hazitaepukika kwa sababu unaishi kwenye dunia amekuumba rabuka. Kwa hiyo kama unaishi duniani matatizo yote lazima yawepo. Ndio maana utakuta lazima tutambue dhamira nyingine. Ufahamu wa kusoma. Yaani hii ni aina ya ufahamu ambao mtu anasoma habari aliyopewa. Tunazingatia kwa mfano hapa tunazingatia sana maana ya maneno, sentensi, habari yote, nazingatia hali ya mabadiliko katika nchi. Unasoma habari, mambo gani yanazingatiwa? Kuangalia msamiati na maana zake, kuzingatia ulali wa silabi, vina, sentensi. Kama ni cha shairi basi iwe vina, Uzingatie mizani, lakini tarakimu zile, silabi na herufi, vyote lazima viangaliwe katika ufahamu wa kusoma. Kwa hiyo katika kusoma unaweza kusoma habari, makala ya kawaida au mashairi. Muda mwingine mashairi yanazingatia sana vina. Kuzingatia matumizi ya lugha kama vile misimu, rejista, mambo yale utata ule unaweza kutatuaje utata, aina za lugha mbalimbali zinazotumika na kuendelea. Usije ukapata habari, unapata habari yani unashindwa kuyapambanua yale mamisemo unakuwa unakosea. Unachotakiwa uelewe kila tungo na maana zake, hadi misemo ile, misimu uwe unaelewa. Kwa mfano mtu anasema Bimdanga bwana amefika leo asubuhi, Bimdanga. Kumbe lengo lake aseme bimkubwa au mama. Sasa wewe leo unatakiwa uyatambue unapokuwa unasoma habari, ujue maana ya Bimdanga ni nini, msuba ni nini, kwamba ni bangi. Umeona? Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kuzingatia. Kuelewa semi mbalimbali. Mtu anakuambia usijitie za mtonga, maji ya dafu kuoshea donda. Sasa unapoambiwa hayo, unapokutana na hayo, unaposoma habari hiyo, je, umeelewa maana yake? Je, inakusaidia nini? Kwa hiyo fimbo ya Musa itakuwa kwako imeenea vizuri. Kwa hiyo tuendelee. Kwa hiyo misemo, mafumbo na hao vitendawili vyote uvielewe kwa umakini. Ndio maana tunasema kwamba tunaposoma tuhakikishe tunaweka nini? Tunaweka utani pembeni, tunachukua vifaa vya kusomea ili tuweze kutambua kila kilichoko pale mbele. Vile vile kuonyesha dhamira kuu. Lazima tujue dhamira kuu ya pale tunaposoma habari ile. Dhamira kuu ni ipi? Vile vile kuonyesha tamathali za semi, kwa mfano zile ritifaa, nidaa na tashtiti. Wengi wanashindwa kutofautisha semi na tamathali za semi. Utakuta mtu anasema kuna semi mbalimbali afu anaweka na tamathali za semi. Ritifaa, nida, tashtiti, mdokezo, mbalagha, tasfida, haya yote sio semi, ni tamathali za semi. Kisha mwishowe anatakiwa ajibu maswali aliyopewa. Na tunatakiwa kufanya ili mtu ajibu kujibu swali ya habari aliyopewa, anatakiwa afanyeje? Ukipewa habari yoyote, mambo gani ambayo unatakiwa usome uyafanye? Ya kwanza, usome habari uliyopewa vizuri. Ya pili, usome maswali. Yaani ukishasoma habari yote, ukirudi soma maswali. Baada hapo soma tena habari kwa jicho pevu lenye ithibati ya ngavu, kwa umakini mkubwa, na kukitia alama sehemu ambayo unahisi hili ndio litakuwa jibu la swali nililolisoma. Vile vile rudia tena kusoma. Usiogope, unapewa dakika 30 za kusoma habari yako, kwa sababu kila swali lina dakika za kufanya. Rudia kwa mara nyingine kusoma, usiogope. Vile vile baada ya hapo unajibu maswali. Kwa mfano, umepewa ufahamu kama huu, kisha andika kichwa cha habari kinachofaa. Wanasema ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini. Ni ugonjwa hatari sana uliotua katika dunia hii. Ni ugonjwa ambao umeua watu wengi sana. Watu hawachagui, ugonjwa huu hauchagui chifu wala jumbe, umekuwa mithili ya zimwi lililozuka katika jamii letu. Madaktari bingwa wamekaa mikutano kujadiliana kuhusu tiba ya ukimwi. Ni masikitisho makubwa sana, hakuna tiba wala chanjo ya ukimwi. Ukimwi tunapataje tiba yake? Ni majonzi makubwa sana. Ukimwi unaenezwa kwa kukutana kimwili na mtu ambaye ana virusi vya ukimwi, kukutana kwa njia ya haja kubwa, kuongezewa damu yenye virusi vya ukimwi, vile vile kuchangia vyombo kama nyembe na sindano, na tabia ya kuwa na wapenzi wengi. Wewe unakaa na wapenzi zaidi ya 100, hiyo ndio shida yake. Kuchangia vyombo vyenye ncha kali, sindano, vifaa vya kutogea, kutahiria. Vile vile tatizo hili usidhani kwamba limewakumba vijana peke yake, limekumba kila mtu. Ugonjwa huu haujali rika la aina yoyote. Na dalili za ukimwi ni homa zisizokoma, utando mweupe kinywani, pia na vidonda, kuvimba tezi kwa pani na sehemu za siri, mwili kukonda sana na kupungua uzito. Kwa hakika lazima tutambue, tujaribu kuepukana na ukimwi. Sawa, tuwe na tahadhari. Ukimwi unaua, ugonjwa wa hatari sana.
Tuepukane sana kupenda kuwa na wapenzi wengi. Vifaa vya tiba vichemshwe ipasikanavyo. Pia tuepukane pia na sindano za magendo. Ndugu zangu, tusije danganyika kwamba ukimwi sasa umepungua. Ukimwi bado haujapungua, tutakuwa tunadanganyika. Tunaopungua ni sisi binadamu. Tujaribu kuepuka tamaa, tusitembee ovyo kama mbwa. Tukutanapo tutumie kinga thabiti, tuwe na kinga, tuache zinaa. Kubwa yani ni kuacha zinaa. Uwe mara mchana huyu, usiku huyu, na kesho ni mwingine. Tabia hii inaeneza haraka. Kutembea na wapenzi wengi, kuambukizwa huwa ni haraka. Kati ya hao watatu hutojua ni nani mwenye virusi vya ukimwi. Ukiwa na wapenzi wengi, kuambukizwa usitegemee kwamba ukapona. Tufuate kanuni tupewazo. Jamii lazima itambue kwamba ukimwi bado ni tishio kubwa duniani, si kwa wazee, si kwa vijana na hata kwa watoto. Tanzania bila ukimwi inawezekana. Shairi hili ukilisoma umeambiwa tafuta kichwa cha habari. Kichwa cha habari kisitoke nje ya mada, kiwe ndani ya mada na kihusu mada inayohusika. Sasa hapa habari kubwa ni ukimwi. Kwa hiyo ukisema ukimwi unapata janga la ukimwi, unapata ubaya wa ukimwi, unapata dalili za ukimwi, unapata yote unapata. Kwa hiyo swala kubwa ni ukimwi. Kwa hiyo mada yetu ni ukimwi na kichwa cha habari ni ukimwi. Sasa unakuja unapewa ufahamu mwingine, unasoma habari kisha unajibu maswali. Kwa mfano anasema soma shairi. Sasa hapo nimekupa ufahamu, tumeusoma ufahamu kuhusu ukimwi, tumeambiwa tuchague kichwa cha habari. Sasa hivi tunasoma ufahamu huu, tunaambiwa tujibu maswali yafuatayo, na maswali hayo mimi nitayachanganya ya ufahamu wa kwanza na ufahamu wa pili. Anasema za mke huyu dosari sizivumilia, naomba yale mahari. Za mke huyu dosari sizivumilie, naomba yale mahari nirudishiwe haraka, sivyo nafanya safari kufungua mashtaka. Mke nampa talaka, chanzo michoro mwilini. Uchumba na waarifu jinsi ulivyofanyika, sikufanya uzinifu wala bega kumshika, ndipo ndoa takatifu majuzi ikafungika. Leo nampa talaka, chanzo michoro mwilini. Basi tukiwa chumbani twaongea na kucheka, aliingia chumbani nguo kando akaweka, michoro hadi kwa pani, kwa hilo nimekeleka. Mke nampa talaka, chanzo michoro mwilini. Mwilini ana michoro mingi mno natamka, kajichora mnyororo kiuno umezunguka, kwa hizo zake kasoro afadhali kumwepuka. Mke nampa talaka, chanzo michoro mwilini. Kwenye la kushoto ziwa kuna mchoro wa nyoka, shingoni kachora njiwa na mtu kabeba shoka, hivi nitalaumiwa nikimwambia ondoka? Mke nampa talaka, chanzo michoro mwilini. Begani kachora mwenge wa uhuru unawaka, upande wa pili kenge vijidudu wanadaka, mgongo nisiutenge kachora panya na paka. Mke nampa talaka, chanzo michoro mwilini. Pajani kachora ndafu na waraji kadhalika, kuna ramani halafu ya bara la Amerika. Ni kwa hizo itilafu talaka nimeandika. Mke nampa talaka, chanzo michoro mwilini. Anasema kwenye la kushoto ziwa kuna mchoro wa nyoka, shingoni kachora njiwa na mtu kabeba shoka, hivi nitalaumiwa nikimwambia ondoka? Sasa kama kitu kama hiki unapewa sasa maswali. Taja kichwa cha habari hii ya kwanza, na kule tuliambiwa tutaje kichwa cha habari. Fafanua maana ya maneno yaliyopigwa mstari. Sasa mimi maneno yaliyopigwa mstari kama umeona pajani kachora ndafu maana yake nini? Hitilafu maana yake nini? Umeona, unakuja begani kachora mwenge una maana gani? Upande wa pili kenge maana yake nini? Shingoni kachora njiwa maana yake nini? Kajichora mnyororo maana yake nini? Michoro hadi kwa pani maana yake nini? Kwa hiyo nadhani yote yatakuwa yanaeleweka. Swali lingine, je, mshairi alikuwa ana maana gani kutunga shairi hili? Kwa nini mshairi amesema maneno haya? Vile vile, je, ukimwi bado upo au bado corona tu? Ukimwi unaua au hauui?
Je, unachukua hatua gani kujikinga na ukimwi? Je, dunia na Tanzania zinaa imepungua au imeongezeka? Hayo ndio maswali ya leo. Haya, ufahamu wa kutafakari, kutazama na kufanya utafakuri tulivu. Ni ufahamu ambao unazingatia sana namna mtu anavyohisi hali fulani na kuona na kusikia ili aweze kutoa taarifa au jambo fulani. Ni aina ya ufahamu ambayo hisi ndio zinatawala. Mtu anaona afu anatafakari. Kwa mfano, mtu anapokuja anakusimulia jinsi alivyoona albino akiuawa, alivyoshuhudia albino akilalamika, mnaniua, nisaidieni, kata mkono huyo, ua, chinja nyonga, fanya hivi. Anaposimulia ile tukio, hisia anazozipata msikilizaji, yaani ufahamu wa kutafakari na ufahamu wa kuona na kutafakari, tunasema ufahamu wa kutazama na kutafakari, yaani unaangalia tukio afu unatafakari. Kwa yule aliyeona lile tukio anakuja anamsimulia mtu sasa, bwana, nimeona albino anauawa, shughuli iko hivi. Atasimulia tukio moja hadi mwisho. Sasa msimuliwaji utakuta anapata majonzi na hisia fulani zinamfuata kutokana na yale matukio ya kuuana, albino anavouawa, hisia anazozipata. Kwa hiyo mtu pale alitafakari na akaanza kwenda kusimulia mtu mwingine. Hatimaye tunakuja kuona jinsi ufahamu huu unavyotumia sana akili na hisi kuliko kitu kingine. Sasa tunatumia mbinu gani kujibu ufahamu? Ufahamu tunajibu kwa kutumia hivi. Kwanza unafikiria kichwa cha habari, vile vile kutuliza akili, kusoma kwa utaratibu, kuandika mambo muhimu, kuelewa maswali vizuri, kusoma kwa kurudia. Yaani lazima usome unarudia rudia, sio unasoma mara moja uje kujibu maswali unakosea. Vile vile kuelewa mawazo ya mtunzi na vile vile kuelewa walengwa. Mtu anaweza, mimi natunga shairi afu nimechanganya ndani Kiingereza, Kiswahili, Kiarabu, Kichina. Usitegemee kwamba nimemtungia mtu ambaye hajui kusoma. Nimemtungia mtu ambaye ana akili timamu, ndio maana nimechanganya lugha mbalimbali. Sasa mlengwa ni nani? Vile vile kuelewa lugha iliyotumika. Usitunge tu mradi hujui hata nani atakayetumia. Kwa hiyo ukipewa habari uisome, uwe mwepesi kuelewa swali linataka nini na vichwa vya habari vinapatikanaje vipi, unasomaje habari yako. Baada ya hapo tuangalie kipengele cha ufupisho. Baada ya kuangalia ufahamu, tuje kuangalia ufupisho. Ufupisho ni nini? Ufupisho ni kitendo cha kueleza habari kwa muhtasari, yani kwa ufupi, yani hauelezi yote, unaeleza kwa muhtasari. Sasa umuhimu wa ufupisho unatumika vipi? Hii inatumika kutoa taarifa ya mambo mbalimbali, kwa mfano kumbukumbu za vikao. Hauwezi kuandika kila kitu katika kikao, majarida mbalimbali, makongamano, huwezi kuandika yote. Kwa hiyo inasaidia hivyo. Vile vile inatumika katika matukio kama sehemu za kazi, kama vile ofisini. Mfano katika mikutano, ofisini pale mkiwa mmekaa kwenye mkutano au kikao, yale maandishi mnachojadili hamwezi mkakiandika yote, mnaandika kwa ufupi kwamba kikao kilijadili hiki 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 na kile. Kwa hiyo kumbe ufupisho unatumika hivyo. Vile vile inatumika katika kuhariri habari. Tunapohariri habari tunapunguza maneno, hatuweki yote. Vile vile inatumika katika kujali muda, kuepuka kusoma habari ndefu. Kama mtu anaweza kaandika habari ndefu hapa imetoka hapa hadi Dar es Salaam, lakini kumbe key point, yani sehemu ambaye alama yake ya ushindi, yani sehemu ambayo aliilenga ni ndogo sana. Kwa hiyo unaweza ukapunguza baadhi ya maneno ambayo sio muhimu sana. Sasa sifa za ufupisho au sifa za mfupishaji au sifa namna ya kufupisha, yote tunaweka hivyo. Ufupisho una sifa kuu kwamba lazima uwe 1/3 ya habari nzima. 1/3 ya habari nzima au theluthi, sio suluthi, ni theluthi. Ya pili, yanachaguliwa mambo muhimu tu ndio yanafupishwa. Vile vile mfupishaji habari lazima awe anafupisha habari aliyosikia, aliyosoma au kuitazama. Ufupisho, yani ufupisho huo siku zote, au mfupishaji yule asitoke nje ya mada. Katika kufupisha kwake asitoke nje ya mada. Ufupisho uwe unaeleweka. Uwe unaeleweka, uzingatie mtiririko wa mada. Vile vile ufupisho unatakiwa, mfupishaji anatakiwa awe na sifa zifuatazo. Awe mjuzi wa kusoma na kupambanua, yani sifa za mfupishaji sasa. Awe mjuzi wa kusoma na kupambanua, aweze kuandika habari kwa ufupi, asipoteze kiini cha habari, sentensi ziwe fupi na zenye kueleweka, Awe na uwezo wa kufupisha habari aliyoisikia, kusoma na kuitazama. Vile vile atumie maneno yake mwenyewe. Hapa ndo shughuli ilipo. Wewe unapewa habari, tumia maneno yako mwenyewe. Unapewa habari, unaanza kufupisha kwa kutumia maneno ya mule mule, unaanza kukopi. Nitakuja kukutolea mfano. Zingatia mtiririko wa mada, zingatia taratibu za uandishi, zingatia matumizi ya lugha sanifu, zingatia idadi ya maneno uliyoambiwa, soma habari kwa jicho pevu na uelewe, chagua mambo muhimu, usitoke nje ya mada utakayofupisha yaendane na habari ya awali. Kila aya iwe na wazo linalojitegemea. Andika ufupisho sasa. Kama ulivyofupisha amezidi theluthi, kata kwa kalamu ya risasi, alafu baada ya hapo andika tena. Idadi ya maneno yanayotakiwa ndio hayo unayotakiwa uiwasilishe. Hatua za ufupisho, kata kwa kalamu ya risasi. Oanisha mawazo ya aya zote, kipatikane kifungu cha habari kilichofupishwa. Maneno muhimu tu ndio yanatarajiwa, sio kila neno naliandika. Vile vile zingatia lugha fasaha, na mwisho zingatia taratibu za uandishi. Sasa natoa mifano miwili ya ufupisho. Vita vya Majimaji. Vita vya Majimaji maarufu kwa sababu kuu tatu. Kwanza, vita hivi vilikuwa kwa ajili ya uhuru, ingawa umoja halisi wa wazao haukupatikana. Pili, vita hivi vilijaribu kuunganisha watu kiundugu. Dini ilitumika kuleta umoja huu. Kila mpiganiaji uhuru alikuwa anatumia maji kama dawa ili risasi zikipiga haitapenya. Baada ya hapo iliaminika kwa watu watakipigwa risasi hawafi, hazipenyi hizo risasi. Wakati huo askari hao walitumia maji kukinga risasi, waliamrishwa kindugu katika vita. Mwanzo maji hayo yalitolewa katika mzimu wa Kolero katika milima ya Uluguru. Baadaye maji yalihusishwa na imani na majilio ya ulimwengu mpya usiokuwa na maovu. Nguvu ya Wadachi ilipokithiri, umoja huu wa Majimaji ulivunjika ukawa vikundi vikundi vya watu vya makabila. Sasa unaambiwa hapo, fupisha habari yake. Umeambiwa tumia maneno yako mwenyewe, usitoke nje ya mada. Sasa kutumia maneno yake mwenyewe huku tu unaona amesema kwamba vita vya Majimaji vilikuwa maarufu kwa sababu, ufupisho umeanza hivi. Ufupisho umeanza kujulikana kwa vita vya Majimaji, umeona? Kulitokana na watu kutaka uhuru. Wataka uhuru wakapigana, wakaenda kwenye vita wakapigana. Katika kupigana waliamini maji yatawasaidia katika kufanya maji risasi isipenye. Hatimaye wakapigana, wakaungana kama ndugu, wakafanya mambo yao kwa kujishajiisha, hatimaye wakatoka wakiwa, japo walishindwa, lakini waliweza kupambana. Sasa umeona ufupisho, situmii maneno ya kwenye nani, ila sitoki nje ya mada. Mada ni vita ya Majimaji. Watu walipigana na maji yalikuwa kama kitu cha imani kwamba wakimwagiwa maji hawafi. Kwa hiyo ndio ufupisho. Sasa mwingine anapewa shairi. Unapewa shairi ufupishe, mtu anaanza kuchukua mstari wa kwanza, wa nne, wa sita kwa mfano. Bia sio peremende, bei yake si hafiki. Anasema kwa mfano, siku nije kujaliwa mume akashawishika, mahari nikalipiwa na ndoa ikafungika, nitapinga kuletewa yaya mwenye kubarika, yaya mwali simtaki, bora nipewe talaka. Imenibidi niseme jambo hili la hakika, ni vinyonga wanaume wepesi kubadilika, huzihama za ngome na kulala kwenye nyika. Yaya mwali simtaki, bora nipewe talaka. Niliwahi kuwa yaya mwaka juzi nakumbuka, tajiri pasipo haya kwa penzi akanitaka, katika yake himaya haraka nikaondoka. Yaya mwali simtaki, bora nipewe talaka. Imenibidi niseme jambo hili la hakika, ni vinyonga wanaume wepesi kubadilika, huziama za ngome na kulala kwenye nyika. Kwa mwingine nikaenda uyaya nikatumika, neno lile nakupenda na yeye akatamka, hasira zilinipanda nikahama kwa haraka. Yaya mwali simtaki, bora nipewe talaka. Watatu yule tajiri, nasema nasikitika, huyo aliniajiri. Baada ya robo mwaka mkeo aliposafiri akataka kunibaka. Yaya mwali simtaki, bora nipewe talaka. Ikanitoka imani kwa hawa Waafrika, kufanya kazi za ndani, Mwarabu akanitaka. Siku ya tatu kazini maziwa akanishika. Nikasema sasa basi uyaya ni heka heka. Nikajifunza ususi watu nywele na wasuka. Yaya mwali ninahisi mke mwenza mshirika. Yaya mwali simtaki, bora nipewe talaka. Unaona shairi hili lilivyo, Linaonyesha kabisa mwanamke analalamikia uyaya. Sasa namna ya kulifupisha shairi kama hili, sio mtu anaanza kusema siku nje kuja leo mume akashawishika, si niliwahi kuwa yaya mwaka juzi nakumbuka yaya mwali nahisi mke mwenza mshirika. Umemaliza tu ndio umefupisha. Wewe hujui kutunga hata mstari mmoja wa beti. Leo unataka kujifanya una nani? Umeambiwa usitoke nje ya mada, natumia maneno yako mwenyewe, unaanza kukopi. Usikopi, usinakili. Unachotakiwa kufanya sasa, unasema bana, unatunga tu kifungu cha habari cha kawaida. Mimi nikibahatika kupata mwanaume akakubali kunioa, sitakubali kuletewa binti ambaye mkubwa eti awe mfanyakazi wa ndani, kwa sababu nilishawahi kukutana na tatizo kama hili. Niliwahi kuwa mfanyakazi wa ndani nikakutwa na shida. Umeona, nilikutana na matatizo mengi mengi mpaka yani najisikia vibaya. Yaani nilikutana mwanaume wa kwanza akanitaka, wa pili kanitaka, wa tatu kanishika maziwa, wa nne akataka kunibaka. Kila mtu alikuwa ananipa shida shida. Mwishowe nikaona yeye yaya mwali, yaya ambaye mwanamke mfanyakazi wa ndani ambaye ana umri unakaribiana na mimi, huyo atakuwa mke mwenzangu. Kwa siko tayari kuishi nyumba ambayo ina mwanamke ambaye wana umri unafanana na mimi ambaye kama mfanyakazi wa ndani, kwa sababu nimeteseka sana wakati ninafanya kazi za ndani. Wanaume walikuwa wananitaka sana wakati wanawake zao humo ndani. Kwa hiyo siko tayari kuolewa na mwanaume ambaye ataniletea mwanamke binti ambaye ana umri unakaribiana na mimi. Huu ndio ufupisho. Nimesimulia bila kutumia nini? Bila kutumia shairi. Kwa hiyo sio unaambiwa ufupishe shairi, wewe unaandika nayo shairi. Hautaki kuandika shairi, andika tu kifungu cha habari. Wewe mashairi ulijua lini? Anayejua kivuli mashairi? Mashairi wewe huyajui. Unachotakiwa wewe uyajue nini? Ujue namna ya kufupisha tu ile habari kwa maneno yako mwenyewe, usitoke nje ya mada. Na kama shairi sio uandike tena shairi, andika tu kifungu cha habari. Kutokana na hilo sasa, na mimi nakutolea shairi hapa, naomba ufanye yafuatayo. Nikikupa hili shairi nalo lisoma, ufanye yafuatayo. La kwanza, utaje kichwa cha habari. La pili, uniambie, je, nani ataiona paradiso? Namba tatu, je, Watanzania uoga utatuisha lini? Namba nne, je, unafikiria fisadi ana maana katika maisha yetu? Namba tano, kwa nini tunawaogopa mafisadi? Namba sita, je, mafisadi hawa wanamzidi Mungu? Namba saba, kwa nini viongozi wanaopewa dhamana ya kutawala nchi duniani hapa wengi wamekuwa ni wababe, lakini ubabe wao uko katika kufisidi? Kwa nini nao wamekuwa ni mafisadi? Kwa nini viongozi wengine wanakuwa wazuri, viongozi wengine wanakuwa wabaya? Mwisho, naomba ufupishe habari hii kwa maneno yasiyozidi 60. Naomba ulisikilize hili shairi, ufupishe kwa njia kama nilivyofupisha mimi kwenye Yaya Mwali kule. Nasema, kumbe sisi tumanyani la wenzetu twalinadi, kumbe letu hatuoni linyuma lina inadi, manyani wa ufisadi. Kumbe twamwita fulani ni fisadi na gaidi, kumbe na sisi nyoyoni tuna uchu na midadi, midadi ya kufisidi. Kumbe kama tupembeni lawama ndio zazidi, kumbe tuwapo kundini ndo nafasi maridadi, maridadi kufisidi. Umeona? Kumbe kwa wetu undani visebusebu na kedi, kumbe twalani vinywaji kivitendo mahasidi, tukipewa twafisidi. Kumbe humu makazini kila mtu ufaidi, kule kumbe mwizi wa 60 kuna mwingine kazidi, lakini kumbe una ngazi ufisadi bwana. Kumbe wa ngazi za chini tulio wengi kwa idadi, kumbe tukiba thumuni tunafilisi mradi, ndondondo ya ufisadi. Kumbe na hata sokoni tupimiwapo magadi, kumbe kuna walakini ghuruli imeshitadi, nako pia ufisidi. Kumbe mwetu miongoni wachache hujitahidi, kumbe 1 kwa 90 wamwogopao wadudi, kamwe wasiofisidi. Kumbe mja mwanadini wizi anayekaidi, kumbe hushushwa thamani huondoshwa ikibidi, kikwazo cha ufisadi. Kumbe jambo la makini ambalo halina budi, kumbe tujitathmini tubadili itikadi ya nyani kuwa fisadi. Kumbe tunachotakiwa sasa, tunatakiwa tufanye kazi, tujitume, Tuache ufisadi, tuache kudhulumu, tuache kuonea. Kwa hiyo tutende mema, tusio watu wenye kuona kama tutaishi milele. Tuhakikishe tunawafanyia waja wema kama Mungu anavyotaka tufanye wema, na tu vile vile mbali na kufanya wema, na sisi wenyewe tujitendee wema, tutambue tutakufa tu. Kwa hiyo tukifanya mabaya na kesho ipo. Ukitaka kujua kesho ipo, tizama kwa nini unalala na kuamka. Naitwa Mwalimu Mfaume, ETETA Morogoro. Asanteni.
Nlab Innovation Academy inatangaza nafasi za masomo ya Information Technology kwa ngazi ya certificate na diploma kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha 4, kidato cha 6 na chuo NTA Level 3. Chuo kipo Kinondoni Vijana jijini Dar es Salaam. Zaidi ya kusoma, mwanafunzi anapewa nafasi ya kuanzisha mradi wa kiteknolojia pamoja na kupatiwa mentor wa kumwongoza. Pia tunamsaidia mwanafunzi kutafuta scholarships pale anapohitimu. Tupigie leo 0677 071 486 au 0744 100 231 au tembelea tovuti yetu www.nia.ac.tz.